Hili ni funzo kubwa. Funzo, hili ni funzo kubwa. Funzo.
Kwenye maisha mambo yamebadilika sana, tofauti na zamani. Mimi baba yangu alivyokuwa akinielezea zamani, walikuwa wakipata mke ni lazima mimi mwanaume niende kwao na mke wangu ili kuepusha ile fezea. Lakini sasa hivi kijana anaamua kumuoa binti hata hapafahamu binti yule anaishi wapi, hata yule binti afahamu yule kijana anaishi wapi.
Na hii ndio wengi nawaletea utata.
Kweli kabisa. Usiogope. Wewe nani? Usiogope. Kuwa na amani.
Kwani yule aliyokuwa hapo hivi ni nani? Na wewe ni nani?
Mimi naitwa Sinuka Mbelele. Usiogope, naomba uwe na amani. Jina hili ni jina la kulisi. Nililisi kutoka kwa babu yangu. Na huyu uliyemuona, mimi nilikuwa naishi na mdogo wangu wa kike. Nakumbuka siku moja
Wewe vipi?
Safi.
Unaenda wapi?
Nenda nyumbani.
Unatoka wapi?
Natoka shule.
Pole sana kakaangu.
Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini baba yangu alinipa mikoba hii kwa ajili ya kusaidia watu. Na huyu alipolifanya tukio lile ndio nikaamua kumfanya awe hivi alivyo.
Tumeanza kwa ubaya, tumalize kwa ubaya.
Kwa hiyo kuwa na amani.
Dunia ni fumbo, amesha mtu fumbo.
Uko kwa mtu sahihi.
Ama kweli hili ni funzo.
Oh, fanya ubaya, nikufumbulie fumbo.
Na sio funzo tu, bali ni funzo kubwa.
Ni kweli kabisa dada yangu.
Ujana ni maji ya moto.
Na vijana walio wengi watajifunza kupitia hili somo.
Funzo, hili ni funzo kubwa. Dunia ni fumbo, amesha mtu fumbo. Oh, fanya ubaya nikufumbulie.
Najua kwamba mkulima atapona. Atapona na Sinuka atakupa talaka. Ninaomba nitakachokushauri, ninajua hivi, naomba ukishikilie, mume wako atapona. Naomba ufanye hivyo, najua mume wako atapona. Na Sinuka atakupa talaka. Fanya hivyo, najua atapona.
Haya mama, nitafanya hivyo.
Asante. Haya, uguza pole.
Haya mama. Haya.
Natamani hata angekuwa mume wangu.
Mariam. Mariam.
Abe.
Hicho unachokifikiria hakiwezekani kabisa. Wewe utabaki kuwa kama dada yangu tu, na imeshakuwa hivyo. Toa kabisa hilo wazo. Basi baadaye.
Aya, sawa.
Ya, mimi ndio mwenyekiti wako mtaa. Mume wako atapona na yule jamaa atakupa talaka. Sawa mama?
Fanya hivyo. Itakuwa kama
Mariam kwa sasa hivi anaishi nyumbani kwangu. Nikaona sio vizuri kukaa na mtoto wa watu bila kufahamu ndugu zao wako wapi, ndugu zake. Nilipojaribu kuongea naye akawa amenieleza yeye ana mjomba wake. Sasa nikaona ni bora nifike hapa ili uweze kupata taarifa. Nilimkuta mazingira magumu sana. Kusema ukweli, nikawiwa mimi kuishi naye na kumsaidia kulingana na hali aliyokuwa nayo. Mimba ndo imekuwa hivyo, ikabidi nimchukue anaishi nyumbani kwangu.
Kwanza nikupongeze mzee Sinuka kwa sababu ni moyo ambao uliofanya ni wa wachache sana kufikia hatua kumpata mtu katika mazingira na usimjue ukaamua kuishi naye. Lakini huyu binti alikuwa akiishi hapa nyumbani kwangu. Baada ya dada yake kugundua kwamba anaishi hapa nyumbani kwangu na matatizo ambayo alipitia huyo binti,
Sawa sawa.
dada yake akagairi huyo binti kuishi hapa, akaamua asiishi hapa. Na mimi nikasema sasa, kwa vile tusigombane na dada yangu, sikutaka pia na mimi endelee kuishi hapa. Umefahamu mzee Kisinuka? Mimi nashukuru kwa vile unaishi naye sasa hivi nyumbani. Umetenda ubinadamu sana ndugu yangu mzee Sinuka. Ni wachache sana kufanya hiki kitendo, ila sina budi la kushukuru. Na mimi kama mzee Sakai bwana, aka mzee Kasigai, nimefurahi hilo jambo. We ndugu yangu, nenda kaishi na mwanetu, hamna shida. Mjomba, we ishi kwa amani kwa mzee Sinuka.
Sawa mjomba.
Sawa mjomba? Nawashukuruni sana.
Mimi nashukuru, lakini kwa jinsi nilivyoishi naye pale nyumbani kabisa hana matatizo yoyote, na naonekana mume wake aliyekuwa amemuoa ndiye mwenye matatizo, sio huyu. Ni binti ambaye ana heshima zake na ana nidhamu. Kwanza mmemlea vizuri sana huyu binti.
Lakini mimi sijui dada yangu bwana, sijui alipatwa na nini yule Nyabitabo. Yaani Nyabitabo dada yangu yule ana matatizo mengi kichwani mwake. Sijui kapatwa nini, amua kumfukuza mpaka mwanae. Jambo la kusikitisha sana, mpaka mimi akataa nisikae naye. Umefahamu? Lakini bwana, huo moyo bwana, endelea. Mungu Allah atakuongezea ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Mwenyezi Mungu yuko juu naye na atakutia neema na mibara.
Basi nitafurahi sana endapo siku moja na nyinyi mkija kupafahamu ni wapi anapoishi binti yenu.
Hata mimi pia natamani sana nipajue nyumbani.
Basi usijali.
Asante sana mzee Sinuka.
Mimi nashukuru.
Shukrani.
Asante.
Mke wangu.
Asante sana kaka.
Haya, nashukuru.
Haka ndo mke kangu bana, niliyojaliwa na Allah nikasogeza.
Namuona, lakini kama mnaishi tu kwa umoja, kwa upendo na amani, hamna shida. Naona nikakimya, nikapole. Sawa bwana.
Sawa.
Mimi sio mkaaji.
Mjomba.
Mjomba, jisikie huru. Ishi na kwa huyu mzee, kwa mzee Sinuka, tutakuja tukujulie hali pale nyumbani na maisha mengine yataendelea. Sawa mwanangu?
Sawa mjomba.
Haya mjomba.
Mimi nadhani tuwakimbie.
Karibu.
Baki salama.
Asante.
Wenyewe.
Ndugu, karibu.
Asante ndugu yangu. Za saizi kwanza.
Nzuri.
Bwana, nimekuja hapa kwa jambo moja tu.
Jambo gani?
Nadhani kuna binti anaitwa Mariam, unamfahamu?
Mariam ndiyo anamfahamu.
Mariam kwa sasa hivi anaishi nyumbani kwangu. Nilichokuwa na kuomba ndugu yangu, Mariam alikuwa ni mke wako, na sijui unafahamu kama kwamba Mariam ametoka hapa akiwa ni mjamzito. Ninachokuomba tu ndugu yangu, pindi itakapohitajika matumizi yoyote, naomba uwajibike, na ujauzito huo ni wa kwako, maana alikuwa mke wako.
Mzee, nimesikia umegusia neno la ujauzito. Wapi na wapi mimi na ujauzito? Toka lini mimi nikawa na ujauzito? Ingali mimi sina kizazi.
Kijana, acha kumkufuru Mungu. Huwezi kujua, yaweza kuwa ujauzito ule ndio ulikuwa ujauzito wa kwanza na wa mwisho. Utakuja kujuta pindi ambapo wewe una uhitaji wa watoto na mtoto ulimkataa.
Mzee, naomba unielewe. Mimi sina kizazi. Hivi unielewe?
Kijana, wazoee wala ambao umeshawazoea.
Funzo, hili ni funzo kubwa. Funzo, hili ni funzo kubwa.
Ehe. Niambie dadangu.
Kiukweli toka nije hapa najihisi kuwa na amani.
Kweli kabisa.
Kweli.
Usijali. Unajua dadangu, nikwambie kitu. Kwenye maisha haya huwezi kujua ni nani atakayekusaidia. Ndio maana unaambiwa usimdharau mtu yoyote, hata kama awe ni mdogo, usimtendee ubaya wowote, na upasi kujuta. Unajua dada yangu, sio kila mahusiano unayoingia yanakuwa ni ya kudumu, au kila ndoa unayoingia inakuwa ni ya kudumu. Zingine zinakuja kama darasa. Hili nalo ni darasa umelipata leo na kesho hata watoto wako watajifunza kupitia funzo ulilolipata wewe.
Ni kweli.
Odi.
Karibu.
Karibu.
Habari za saizi?
Salama, karibu tu.
Tupo kiti.
Sijaja kukaa. Wewe ndio Bwana Sinuka?
Ndiyo mimi.
Unahitajika kwa mwenyekiti.
Kwa mwenyekiti?
Ndio, anahitajika kwa mwenyekiti.
Kuna nini?
Atakachokikuta ndo atakijua kwamba kinahitajika nini kule.
Kwani wewe ni nani?
Nafikiri nisijieleze sana. Mimi nimetoka katika jeshi la ulinzi shirikishi.
Basi hakuna shida, wewe tangulia, nitakuja.
Hapana, unahitajika sasa hivi.
Kwa mwenyekiti nitakuja, napafahamu.
Hapana. Unahitajika sasa hivi.
Ndugu yangu, sina pafahamu.
Haijalishi kuwa unapafahamu. Hili ni agizo la serikali ya kijiji. Hebu amka. Unaichezea serikali wewe?
Unahitajika sasa hivi.
Jamani,
Songa mbele. Kaa chini. Kaa chini, hadi kitu wewe. Kaa chini hapo.
Bwana Sinuka, unajua ulichoitiwa hapa?
Sifahamu.
Bwana Sinuka, narudia tena kuita. Unafahamu ujumbe ulioitiwa hapa?
Sifahamu, na ndio maana niko hapa.
Hawa unawafahamu? Unanichelewesha Bwana Sinuka.
Ndio nawafahamu.
Na yule?
Simfahamu.
Una uhakika wa umfahamu?
Simfahamu.
Sasa Bwana Sinuka, tumeona tukuite hapa kwa sababu hii kesi ikienda ngazi za juu unaozea jela wewe. Unalijua hilo lakini?
Kesi? Kesi gani hiyo?
Unamwona huyu binti? Umeishi naye miaka mingi sana, lakini umekuwa ukimuingilia kinyume na maumbile.
Funzo, hili ni funzo kubwa. Funzo, hili ni funzo kubwa. Mwananga tusomwe, mwananga tusomwe, mwananga tusomwe, baba ye, mama ye. Tumeanza kwa ubaya, tumalize kwa ubaya. Dunia ni fumbo, amesha mtu fumbo. Oh, fanya ubaya nikufumbulie.